Kwingineko ni kwamba viongozi wa ODM kaunti ya Kisii wamekashifu vikali hali ya kudhalilisha gavana wa kaunti ya Kisii na maafisa wa polisi kwa siku za hivi karibuni. Hii ni baada ya maafisa wa DCI kuonekana nyumbani kwake jijini Nairobi kwa madai ya kumiliki silaha kinyume na sheria, ambapo jambo ambalo viongozi hao wanasema ni njama ya kisiasa kumzuia kutekeleza wajibu wake kama kiongozi katika kaunti hiyo ya Kisii. Crispin Otieno sasa anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu mengi. Crispin, tueleze mengi kuhusiana na hayo ambayo yamemkumba Simba Arati, gavana wa kaunti ya Kisii, na tetesi kutoka kwa wale ambao wanamuunga mkono.
Bila shaka Nimrod, nipo katika mkutano mmoja ambao umeandaliwa na chama cha ODM katika kaunti hii ya Kisii, ambao wameandaa mkutano huo kuanzia mwendo wa saa 1:30 asubuhi kama njia mojawapo tu ya kuweza kuzungumzia kile ambacho kimekuwa kikijiri, hususan baada ya wale maafisa wa makachero kuonekana katika ofisi yake gavana wa kaunti hii ya Kisii kule Nairobi, na wanasema kwamba ni mojawapo tu ya njama ya kumdhalilisha kiongozi huyo ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha ODM nchini. Nataka tu kuzungumza nao hapa waweze kutujengea taswira kamili. Tunaye mwenyekiti wa chama hicho. Hebu tuambie hali ikoje, mkutano huu wa leo ulikuwa gani?
Kwa majina mimi naitwa Kerosi Ondieki, wakili. Mimi ndio chama mwenyekiti wa hii chama ya ODM hapa Kisii. Leo tumekuja hapa asubuhi kwa sababu tumekatapishwa kabisa na maneno inaendelea. Gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati anadhulumiwa sana na serikali, hasa hapa Kisii. Tunajua sisi na commander, county commander wana njama mbaya, na jana ile maneno ilifanyika imetufanya tukuja hapa leo tukae kama wanachama kutoka all the 9 sub-counties. Muko hapa? Yes. So watu wako hapa ni all the 9 constituencies, all the 9 sub-counties, tukisema Simba Arati aheshimiwe. Simba Arati amefanya nini sasa? Tumeangalia, tumenyamaza for a long time, tukiangalia wameenda kwake, wameenda stadium mpaka jana, sasa wameenda Nairobi na vitu mingi wanafanyia Simba. Sisi tukiangalia tumesema hivi, enough is enough. You must stop these things. We cannot go on you people making our governor look useless. And it's our governor who is elected overwhelmingly by all these people. Yes. We want Simba Arati aheshimiwe.
Na bwana mwenyekiti, labda mmewahi wasilisha tetezi hizi mbele ya maafisa wa usalama kaunti hii na wamekuwa wakiwaambia nini?
Tumewahi kufanya hivyo mara mingi, hata tumeita Secretary General Sifuna kutoka Nairobi, tukaenda mpaka kwa county commander sisi, tukaenda mpaka kwa CCIO, tukauliza Simba Arati governor amefanya nini? Tuliingia wote, sisi tulikuwa na nini? Yes. Tukauliza. Sasa tumesema hivi, enough is enough. Bunda amefanya nini? Amechoka. Kuanzia Friday tunapanga sasa, tumejiandaa, ndio tuko meeting hapa hivi. Maandamano tunaanza kutoka every sub county kuuliza Simba ameua nani? Simba nini amefanyia CCIO? Nini amefanyia command? Nini amefanyia hii serikali? Sisi hatutaki maendeleo. Tunataka maendeleo, si ndio? Sasa gavana wetu afanye nini? Aheshimiwe.
Asante sana. Aha.
Kwa majina naitwa Evan Shontegi, mimi ndio naibu wa mwenyekiti katika Kisii County chama ODM. Kitu ambaye imefanya sisi tumekatabishwa sana, tumekuwa hapa tangu asubuhi ni moja. Tunataka gavana wetu Paul Simba Arati aheshimiwe. Vyombo vya serikali ile iko katika Kisii iheshimu gavana wetu. Isipofanya hivyo, sisi tuko kwa maandamano kuanzia siku ya Ijumaa kwa wiki mbili, na tunataka kujua wale wote ambaye wanahusika, kwa sababu tumeshapiga ripoti, wachukuliwe hatua na serikali kuanzia county commander, CCIO, wote wale askari ambaye wanahusika.
Wachukuliwe hatua. Asanteni sana.
Haya, mimi kwa majina naitwa Mosoti Dennis, kiongozi wa vijana katika jimbo letu la Kisii. Ile kitu ambayo tungeomba ya kwamba Mheshimiwa Gavana apewe nafasi afanyie wananchi wetu wa Kisii kazi. Hii nchi ambayo gavana anapigwa vita, anakimbishwa kama swara, sisi na maaskari pia hatutakubali kama wakaji wa mji wa Kisii. Tumekuja hapa tukiwa tumeghadhabishwa, ndiposa tunasema kama serikali haitaangalia hii mambo vilivyo, Mheshimiwa Kindiki, tunasema ya kwamba tutaanza maandamano na tukichukua sheria katika mikononi mwetu, hatutaki kwenda katika huo mkondo. Mheshimiwa Gavana apewe nafasi mwafaka, hakika afanyie wananchi wetu wa kazi katika jimbo letu.
Asante. Nimrod, watu ni wengi hapa ambao tutakuwa tukizungumza nao pia muda mfupi ujao, na tunafahamishwa kwamba kwa sasa muda haupo nasi, tutakuwa tukipata mapumziko mafupi kisha tutakuwa tukirejea na taarifa zaidi kutoka maeneo mbalimbali nchini.